Na kukaribisha mpendwa mtazamaji kuweza kufata Tukutane TV ambacho ni kisima cha habari ambapo kinakupa ladha nyingi sana kwa kuweza kufata vipindi, na siku zote tunajua kile ambacho unachokitaka. Hii ni Tukutane TV, ni sauti ya nabii inaonguruma kutokea nyikani. Juma J Masuku kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Siku ya leo mpendwa mtazamaji, tunakuletea kile ambacho unachotaka kukisikia. Kumrazi ni Baraka Talent kutokea hapa mjini Baraka ambayo inaandaa mashindano yake awamu ya pili baada ya kumaliza awamu ya kwanza wa mwaka 2024. Kwa sasa wamejipanga vema na utakwenda kuwafuata mwanzo mwisho ni namna gani watavyokwenda kufanya kuboresha mambo yao yawe bora zaidi ya ile awamu ya kwanza. Haya ni mashindano ya gospel. Mpendwa mtazamaji, na kupitia mashindano tutakuwa tunakupeperushia uone vipaji vilivyo mjini Baraka. Hata hivyo, umsikilize kwanza kiongozi wa Baraka Talent namna gani amekwenda kuandaa mashindano.
Kwa ulizo lako kwa mashindano haya, jambo la kwanza, unajua misio yetu kabambi ni kuleta wengine kwa Yesu. Najua ni mkadre pia ya evangelisation. Yule ambaye anakuja kugombea hapa, kupitia yeye kuna mtu mwingine wala kuna mtoto mwingine wala kuna kijana mwingine alikuwa huko nje hakumwamini Yesu Kristo, lakini kuna uwezekana anaweza akavutiwe na ile hali na ikamlete naye pia kusema kumbe nikiingia ndani ya kanisa naweza pata vitu vizuri, na mimi pia naweza kuwa mwimbaji bora na nikagombea. Na lengo letu la kwanza ni kuwafanya wale watakaoimba wasaidie kwanza makanisa zetu kwa njia ya uimbaji, wainue makanisa zetu kwa njia ya uimbaji. Ile ni lengo letu la kwanza. Ya pili, watu ambao gani watakaogombewa ni mtu yeyote yule anayejisikia kugombea, yule yote anayejisikia kugombea kulingana na miaka yake, sawa vile tumesema pale kategoria yake ikimruhusu tu, basi iko huru kwa kugombea, me ajue kama anagombea nyimbo za gospel, nyimbo za Kikristo. Asante.
Na hapa Novemba kulipitikana na konkuru hapa Baraka, ambayo kwa sasa wanaposikia masuala ya konkuru wazazi wengi wanazuia watoto wao, kwa sababu konkuru ambayo ilipita ilikwenda kutumikisha watoto kwenye mabarabara kwa ajili ya kwenda nauzisha mabie, na mwisho wa siku mambo yakatoka ndivyo sivyo, wengine walilia kwamba wamedhulumiwa. Hilo linakuwa ni chanzo kubwa ambalo wazazi kwa sasa wamezuia watoto wao, wengi wao wasije kujiorozesha. Je, Baraka Talent nayo imejipanga kivipi kuhusiana na mashindano? Je, na wao pia watapatia watoto mabie baadaye wanazunguruka mabarabara au imejipanga kitofauti?
Ndiyo, tunashukuru sana. Kama vile umesema, Novemba kumefanyika konkuru hapa. Bafaransa wanasema la comparaison n'est pas raison. Kila mtu anajua kivyake namna gani anatumika. Bo, na singeliweza wala singelitaka nizungumzie yale ambayo hayanihusu, sababu ile konkuru ilipita, ilikuwa na waandalizi walijua namna gani wameandaa, lakini Baraka Talent inajua namna gani inaandaa konkuru zake, na ninajua wazazi watakuwa mashahidi. Hii haiko ya kwanza, inakuwa ya pili. Na wakati tulipopana ile tuzo kwa wale waliopita, tulikuwa na wasita, kila mtu alipokea yake sawa sawa na vile alivyoambiliwa tangu wakati amejiandikisha. Na au contraire, pour votre information, tumeongeza tena zaidi mwa ile yenye tulikuwa tunawaambia, kuna kidogo ambayo tuliongeza ndani ya envelope ya kila mtu. Na yetu hatukuipana nyuma ya nyumba wala hatukuipana badala ya siku fulani, ile ile siku kwa kumaliza ndani ya sale, kila mtu alikuwa temwe wa kuona kile ambacho tulichokipana, hatukificha kama. Ya pili, par rapport na bie, najua konkuru yote inalomba wewe kandida uoneshe ya kuwa kuna watu ambao wanakusapoti, sababu ile kusapotiwa na watu ipo parmi maalama pia kuonekana ya kuwa wewe kuna watu ambao wamekuchagua. Sio konkuru za kwanza tunazifata, tukiangalia hata zile wanaandaa wakina Mike Kalambay na wengine na wengine, tunaona namna gani vinatembea. Na Kwa kusema kama sisi hatujakuwa watu wenye tuko kwenye mitandao na vingine kusema kama batatuvote à partir ya mtandao, ndio maana watu banavote à partir ya mabillets. Na kwetu tunafanya ile ile billet na ndio billet ya entrée, accès ya mtu kuingia ndani ya concours. Mais kuna nafasi nyingine wanafanya concours, unakuta kuko billet ya vote na billet ya mtu kuingia naye, ziko différent, lakini sisi tunampatia ile auzishe tu itampatia accès ya ule mtu wake kuingia ili amsapoti mule ndani.
Ndio, asante. Kwa majina naitwa Mchumbie wa Mkulima na Fatuma. Mimi nimetoka kwenye Radio Kivu. Ndio, tumeshukuru kwa maelezo yako mengi ambayo umeweza kutufafanulia kutokana na kundi lenu la Baraka Talent. Mi nilikuwa napenda kuuliza swali. Inasemekana kwamba neno la Mungu linakuwa si la kulipia ili uweze kulipata. Amesema kwamba mnatangaza Injili au jina la Yesu Kristo kupitia nyimbo. Sasa kwa nini kuweza kuweka angalau ya pesa ili mtu aweze kwenda kushiriki kwa kusikia ule ujumbe wa Yesu Kristo kupitia nyimbo? Kwa nini msiweke bure?
Asante sana, nashukuru. Ninajua kama vile unatoka kuuliza neno la Mungu linatolewa kwa bure. Mais tutaelewa ya kuwa kunakuwa na ile wanaita campagne d'évangélisation, kunakuwa na croisade na vitu mbalimbali. Mais kitu kishaitwa kama vile concert. Concert inalipwa sababu ule aliyefanya ile concert amegharamia vitu. Ninajua tunaposema kama tutafanya kwa bure, hapa tunatumikisha vikuza sauti. Havikulokoto hapana, wala havikusukumwa na Saint Esprit, haiko kwa ujazo ndio vikashuka shuka, hapana. Tutatumikisha carburant, tutatumikisha sala na watu mbalimbali, hata majaji pia. Na hiyo hatuko tunaandaa kuleta hata wengine kwa kurenforcer ambao wanaweza kutoka Bukavu, tutawalipia nauli. Gari hawata tusema kama tunaenda kule kwa mambo ya Mungu kisha mtupeleke gari la bure, havitawezekana. Alors ile tunayofanya ni changizo tu kwa ajili ya kuinua ile kazi, na yule ambaye atapata ile kitu yake naye ajikute amefanya kazi. Ndiyo pesa tutatoa, hatutegemee zile pesa za bie, tumejipanga kivyetu, lakini inaomba na yeye pia, sababu hata Biblia inasema utakula kwa jasho. Sababu haiko wakati wa maana tena, tujifungie maana ifo mtu anatumika na kwa kufikiria kile anachotaka yafaa jasho inatoka, anaonesha kama alitumika, na kazi atatumika ni ile ambayo tunaonesha pale. Ndio anaweza kuambia kuwa hata kanisani tunatoa sadaka pia, si tuisha toa changizo vile, sino tungelienda mule na tunarudia bila hata kutoa sadaka, lakini na sadaka tunatoa pia kanisani. Kumbe kwa hiyo sio kuuzisha wala kununua, lakini ni vile ni changizo fulani fulani. Sababu tukisema tununue ni vigumu kufikiria kufanya ile mambo. Asante.
Asante, mimi ni Lubunga Bakwa La Voix du Tombwe, natoka kwa media en ligne Fizi News info. Asante kwa kusikia mengi kuhusikana na kundi lenu la Baraka Talent. Ni kwamba swali langu la kwanza, kuna kuwaga Fizi au Ubembe, kuna vipaji vingi sana vya waimbaji, lakini haviendi mbali, vinaishia hapa hapa tu. Ukiangalia vizuri kwa sasa hizi nyimbo za muziki profane inaanza enda mbali kuliko nyimbo za dini. Upande wenu, kulingana na utafiti wenu, hilo inatokana na nini? Swali la pili, kunakuwa tunashuhudia ma concours za mingi hapa Baraka zinakuwa na trophée ziko conventionnel. Mfano tutakupatia pikipiki, lakini ile pikipiki tena mnazunguka nyuma, mnamwambia no, ile pikipiki hautaipata, utapata 10,000 francs mfano, lakini pale utakumbuka utapata tu pikipiki unasherehekea, lakini haitakuwa pikipiki. Na inaweza tokea hata kwenu mnaambia mtu wa kwanza atapata 300,000, lakini baadaye zinaonyeshwa pale kwenye ukumbi, kisha mnaenda nyuma, wewe utabakia na 50, kisha hii tena inarudia ukumbi, unaona ni kweli kwamba alipata 300,000 francs congolais. Kwa kuepuka ile, ili watu wawe na assurance kwamba kila ambacho mnasema na ndio mnatimiza, mnafanyaje? Swali la tatu, hatuna wa expert wa muziki sana Baraka kwa sasa, sio wengi. Je, mtangazi wa kwanza au wa pili Kutokana na utashi wa wale majaji ambao wana
Nikumbusha tena, nikianzia kuswali la pili ambao unasema pengine kuna ujanja tunaweza tukaoneshe vile na baadaye tukazunguke tena tukaseme no, utapata hiki na kisha tutakuenezea tena. Nadhani kwa Baraka Talent ingelikuwa ilifanyika ile, kuna watu wangelishuhudia vile. Ninashukuru sababu katikati yenu kuna media ambao tulikuwa nazo tena ile siku, sijui kama wamepata ile lalamiko. Pamoja na mambo tunayoyafanya ni vema tuchunge pia na utaratibu wa Ukristo. Nadhani niliwaambia ya kuwa mimi naitwa Pasteur Gilbert. Alors, sio pasteur tu sababu wanakuitaka mtu pasteur, lakini ni huduma ambayo Mungu amenipatia. Sijue nitakwenda kufanya kitu ambacho kitanipaka. Kinachotusumbua ni kujidharau. Tuko na watu hapa, hata wakienda Uvira, Bukavu, Goma, nafasi zingine, watu watawashangaa. Lakini sababu ni mtoto wa hapa Baraka, sisi tunamuona wapi ule, hapana ule hivi na hivi. Ingawa kuna vitu anavifanya vinazidi hata wale ambao tunaweza kuwalete kule. Tuna majaji ambao sisi wenyewe tunawaamini na tunawasamini. Na pamoja na hiyo, ninajua kwa deuxième edition kila mtu ataweza kupata alama sawa sawa na gisa ametumikia, sababu competition ambayo tutaingia mwayo, tutaenda na etape. Tuseme kama ni nyimbo za acoustique, tujue kama bote ni ile acoustique. Haitakuwa no, ulikuja na rumba, ulikuja sijue na zuke, ulikuja mu acoustique, ulikuja usiwe munini. Ingawa ni ile mashindano ya siku ile ni acoustique tu, hapana. Pale watakujua nono, huyu alishindwa na alishindwa kwa ina jambo fulani. Na hiyo tuko na majaji bebiko experimente kwa hiyo. Na ndio maana tunawaambia kama kutakuwa pia na mafunzo ya wale ambao watakaofanya mtihani huu, watatangulia kwa ndani ya mafunzo pamoja na wale majaji. Kwa sababu wanajua siku fulani tutakuwa na kipindi fulani. Sasa vile mtu anakuwa na examen kwa masomo, au tena kama examen ya maths unaanza répondre français, sijue ma article na vingine, havitawezekana. Ile ile maths na ndio utarépondre maths, physique na ni physique, na ni vile na sisi tutatembea mwa hii kipindi ambacho tutaenda naye. Tuamini majaji ambao tuko nao hapa ni watu ambao wanastahili. Kulingana na swali ambao umeuliza kwa ajili ya muziki wa kidunia na hii muziki yetu. Unajua wenzetu waliotangulia walifanya nguvu zao zote wainue miziki yao, na yetu ya Kikristo ikashuka sana. Na Wakristo waliona kama muziki ni kitu bure, hawakuona kama ni kitu kinachofaa. Na ndio maana sisi Baraka Talent tumekuja kusisimua watu ya kuwa kitu kenye Mungu anakupatia kinaweza kukufikisha mbali sana. Alors tuko pale tunajua pamoja na Mungu muziki pia ya Kikristo hapa kwetu jijini Baraka, hata tarafa la Fizi itajulikana. Nimeshawahi kutembea hapa, sijasikia hata fasi moja, miaka 3 niko hapa, sijasikia hata fasi moja banapiga mwedisho moja muziki hapa Baraka. Sijui kana jidanganya ya Kikristo hakuna. Juu ya nini? Najua nilikuwa nikizungumza na watu wa moja nikasema ifo tujikaze kufanya promotion ya muziki ya Baraka wala muziki hapa kwetu jijini. Tunaenda nayo Baraka Talent itafuatilia, tuseme kama kanda wake alipita na iko na composition yake, tutamshindikiza hata mu studio atoshe nyimbo. Sasa sijue mtu mtashindikiza mu studio, tutamwibia pesa. Sisi hatuko pale kwa ajili ya kufanya ujanja wala ukorofi, hapana. Tutakorofesha je wakati sisi sote makao iko hapa? Mtu anaweza korofesha kama iko mgeni, lakini mimi kwangu ni hapa. Ya pili niko mchungaji. Ya tatu niko chef de service. Nijaibishe juu ya vitu fulani watu waanze shota vidole. Haina maana. Kumbe inabidi nifanye vitu vile ambavyo vinastahili, tufanye vitu vinastahili. Presque Baraka Talent bote biko hapa, banapasha kuwa bajiheshimishe na batajiheshimia tena zaidi na zaidi. Ndio watu wanapasha fanya vitu ya mzuri sana. Ndio nawaambia ke kama muziki ya wenzetu ilipanda na sisi tunapasha kujikaza tupandishe yetu.
Kama nilivyosema kwamba si kwenye tale.
Ni art. Donc ni utengenezaji, kubuni. C'est-à-dire kuna mafunzo pia. Kama tunasema art, mtu anaweza fanya pia mafunzo ya kujifunza ile kitu. Ndio maana tuko na wale majaji hawako pale tu kwa kuweza kuamua Lakini ni kitu wanajua kama huyu mtu kwa hiki kitu amejifunza kitu fulani. Donc uimbaji ambao tuko tunapenda kufanya ni kuuboresha. Anaweza kuwa anaimba mkanisa, lakini aimbe kama vile mtu ambaye ametumika wala amefanya kazi ya ile uimbaji. Asiimbe kama mtu tu kikawaida, aimbe kama mtu ambaye amefanya kazi ya uimbaji, sababu ni kazi. Hata Biblia ina reconnaître vile, ina reconnaître kama muimbaji ni mfanyakazi. Kwanza mimi ninapofundisha mkanisa nawaambia uimbaji haiko huduma. Parmi ma ministeri hakuna uimbaji, lakini uimbaji c'est un service, na kama ni service inalomba kutumika na kujifunza. Juu kazi yote inalomba mtu ajifunze. Ndio maana tulisema kama kutakuwa na mafunzo ya waimbaji, wanaweza kumkosoa nono kusudi ufikirie wanaimbaka hivi, wanaimba hivi, wanaimba hivi, wanaimba hivi. Kama wale wenzetu tunasema wanaendelea, wanajifunza na wanafunzwa pia, kuna walimu wa kuwafundisha. Ndio maana tunasema tunapokea watu wote, na humu ndio kutakuwa amelioration ya ile uimbaji yake. Kwa ile neno unasema kama wewe hauriziki, ndugu yangu, naweza kukuambia ke mukila kitu chote inaomba support. Hata wakati tunataka fanya mikutano kabambi, leo tuko nashindwa kufanya mikutano kabambi sababu gani? Mamwaye hakuna. Suna tutakuwa na kama finale, Mungu akisaidia, inaweza kufanyika hapa mwa James. Mais tuisha piga hesabu hapa, baffle zitapatikana modele gani? Hatutaenda tu hivi no, tunafanya kazi ya Mungu, baffle zikuye hazitajileta. Itotosha ni pesa ndugu yangu. Vile vitu yote. Sasa tunaenda msale mama Nyashinde. Hata sema no sababu mweni wa Kristo ile sema mama Nyashinde, tuambiane kweli. 3000 francs na mtu anagombea 300,000 francs. Nadhani nilisema tena hapa, sisi yetu haikuwaki audio, inakuwaka ni visuel. Na nitataka ile siku ya final mkuwe pale nyinyi wenye mkipenda, hata samedi avant tutabonesha kila mtu yake hii inakuwa kisha funga yote mwa envelope. Ndio
Ndio, asante. Nina swali lingine hapa, labda ninge
kupitia majaji. Lakini usisahau kama vitu vile viwili vinatembea pamoja. Vyote viwili vinatembea pamoja, sababu kunakuwa na alama za kuimba, kunakuwa pia na alama za tunaita sisi mobilisation. Juu kama uko artiste ukuwe capable ya kumobiliser pia masse. Juu sasa tutakwambia tunaenda piga concert, nani matafika pale kama wewe haujui kumobiliser masse? Itakuwa vigumu. Kumbe gisi ulileta watu na ni vile vile. Ndio maana tunakwambia haiko tu ile pesa ndio itatuma wewe unapata, hapana. Nadhani ingelikuwa vile mu edition yetu ya kwanza ingeleta utata. Beba balikuwa mule, balikuwa bashahidi. Balikuwa bashahidi. Kuna watu balideborde wanapitisha ile kiwango, lakini majaji walibakia kwenye mstari wao. Balichanga alama, wakati alama zinachangwa ale ule mshindi anapata.
Asante. Baraka Talent ni kwamba zamani watu walikuwa na akili kwamba unaimba kwa ajili ya kwenda lipwa mbinguni tu, sababu hakuna nyingine faida ya kuimba. Tunaimba siku moja twende mbinguni tulipo kule mbinguni. Wakati mziki kwa sasa ni kitu ambacho kinawezesha mtu anaweza kujisaidia.
Narudilia tena pale pale ile ile Biblia inasema ya kuwa duniani 100 kwa 100, mbinguni uzima wa milele. Na ile 100 tutaipata ni kulingana na gisi tutatumika. Unajua kuna umaskini ingine mtu anajiletea ingawa Mungu amemuumba tajiri na anamlaumu Mungu. Ndio maana tunasema tala. Ninakumbuka mimi, acha niwapatie mfano moja. Nilikuwa mpenda mpira sana, lakini babu yangu akakuwa ananikataza. Nikienda cheza anaambia huyu nishakasikia nani anapata kazi juu ya kaumu. Nikienda cheza nani alipata kazi juu ya kaumu. Siku moja aisha kufa, tukakia kusikia bana nome mtoto wake, yani mjomba wangu anakuwa minister wa sport. Nikalia sana nikasema angelikuwa hapa ningelimuuliza mbona mtoto wako sasa wanamtia msimamizi wa nani wa mpira ingawa ulikuwa unanikataza. Ni vema mtu akigundua tala yenye iko naye inaweza kumfikisha mbali. Sasa kisha unatoka kusema kuna mwingine anaweza pata kazi sababu ya kuimba. Utakuta hata kanisani mtu anashindwa kufanya repetition, ana neglige na iko na kitu kwa kusudi aimbe, watu wanambembeleza. Oro ile kitu inaweza kumfikisha mbali. Leo kunafunguliwa hata masomo, kuko hata universite, kuko hata universite ya nani ya muziki.
Iko kuko ba licencié ya musique, kuko ba docteur ya musique, sawa vile bakina Atom Simbuma, iko docteur ya musique, alienda isoma juu ya nini? Sijui imfanyisie kazi kule mbele. Alors ni ile wandugu wapenzi, tunapenda kuonesha kama hata ndani ya muziki pia tusingojee kulipwa mbinguni. Mkazi yote utafanya, usingoje tu mbinguni, na duniani pia inabidi upate malipo ya ile kazi ambayo uko unaifanya. Ukitumika tu na seriosité na sincérité, Mungu yuko pale kwa kulipa. Pengine wewe utaweza jingojea, no, mimi nangojea ofisi, ingawa kuko gishi unaweza ukabuni. Tuseme ukitoka mwimbaji mashuhuri wala maalum, Mungu anaweza kubariki ukafanya vitu vikubwa vikubwa na ukapandisha nani level yako na ukapandisha ukapata hata mastudio na vingine, unatumika mle ndani wala unatumikisha watu. Sijue kama wakina Christine Shusho walichoka kuchunga walipwe mbinguni. Si wanalipwa hapa wakina Rose Muhando na wengine. Mimi ukifuata historia ya Christine Shusho, si walimtoa ndani ya korali iko mtoto mdogo. Alors kitu nitakwambia kama maelekezo, mtu anaweza kuwa haone mbali, lakini mtu mwingine atakuongoza, nono, pita hapa utafikia mbali.
Kwenye mambo
Yesu akasema mwanzie kwanza Yerusalema, kisha mtaenda Yudea na sehemu zingine zote. Tukishakamilisha hapa ndipo tutaenda kule. Ninajua Misisi kwanza tuko na ile mpango Baraka Talent, tuko tunaangalia kisha kuzungumzia, ambaye mshindi wetu yule alikuwa wa kwanza aenda kapige konsere Misisi nako. Na kisha pale ndio tutaonesha umuhimu na tunaangalia kisha kufanya konkuru zingine pale. Lakini inabidi kwanza Yerusalemu.
Asante sana, na imani kwamba kwa konkuru ya Umoja Talent ulikuwa mpaka fainali, ulikuwa umeshuhudia hii konkuru ilipita hapa Novembre 2024. Ni nini ambacho
Sana wana mtangazaji. Nadhani nitangulia kusema mimi ninahusika na mipango ambayo ninayokuwa mwayo. Ninahusika na mipango ninayokuwa mwayo. Singelitaka nilinganishe hiki na kile, hapana. Nitajilinganisha na mimi mwenyewe. Baraka Talent itajilinganisha na yao mwenyewe. Kama kuna mambo fulani fulani, sitataka kuyaingilia ndani wala kuyachunguza, lakini sisi ungetuliza vyenye vilipita ku première edition, nini hautataka ipitikane mu deuxième edition? Nadhani pale ngenani, sababu tuko tu Baraka Talent, lakini tukienda tena mwingine hapana, ndashindwa kujibu la kukujibu. Asante.
kwa wale ambao pengine watataka kushiriki kwenye competition hii na wanatusikiliza kwa sasa kwenye redio zetu, sijue mngewasaidia vile vigezo ambavyo wanatakiwa watimize ili kuibuka washindi, wasikosee kama wengine ambao walivyokosea kwenye edition ya kwanza.
Asante sana. Ambao wanataka pia kuweza kushiriki hiki kinyang'anyiro cha pili wala deuxième edition, jambo la kwanza kwanza ni kujiandikisha. Wanajiandikisha na muda wetu deja inaanza songa mbele, sababu inatubidi formation zianze kufanyika. Tungelipenda ya kwanza wajiandikishe, ya pili ba participer mu formation, bafate ile formation ambayo walimu watawafundisha, sababu mwa ile njo mwe mtatoka maswali na maulizo na namna yote ambayo watatembea. Unajua profesere wote anaulizaka vile venye alifundishaka. Hatutataka twende tuwaulize wala tuwajije kubitu vyenye hatukuambia. Inabidi walimu wawafunze, njo watawauliza paraporo wala watawafuatilia paraporo ya venye balibafundisha. Ndio maana watu wangeliprofite occasion bajiandikishe haraka na bapate ile formation na bawe tayari kusudi basikie programu zingine ambazo tutatembea nazo.
Anayependa kuandikiwa au anwani yenu ni wapi na mnafanya kazi siku gani na siku gani?
Anayetaka kuandikiwa, tuko na anwani ya kwanza ni pale ku masomo ya leta, plutôt iteme pale kuko dada yetu Esther comptable pale, comptable ile masomo na ndio secrétaire wetu, anafika pale atamwandika. Anaweza fika ku église Boanerge atakuta frère Michel atamwandika. Anaweza fika pale ku kanisa la Mont Carmel kwa Pasteur Babu, atakuta dada Merveille pale atamwandika. Anaweza fika hapa ku kanisa la Mission Évangélique pour le Salut atamkuta pia dada Esther pale atamwandika. Na zaidi ya yote, atakayetaka namba zetu atazichukua hapa kusudi muzalisishe.
Pengine kwa ujumbe wako unaambia wale watoto ambao pengine wanatarajia kujiandikisha na wazazi pia na wale waimbaji, Unawapa ujumbe gani kwa kumaliza?
Ndiyo ujumbe ambao ninaweza kuwapa, ninawaambia wakaribie sana, waondoe mashaka, waondoe wasiwasi, watume watoto. Pengine unaweza kumzuia, haujue kama ni nyota yako ya kesho ya kukupandisha wala kukusogeza mbele zaidi. Kumbe yale yanayokuwa ndani ya vichwa vyao wayaondoe, waangalie Baraka Talent, watazamie Baraka Talent na wajue kama Baraka Talent iko tayari kwa kuboresha kila kitu na kufanya kila kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hatutataka tujichafue sababu ya mavitu budogo, hapana. Ile itatoka ndani ya kinywa chetu na ni ile ambayo tutakayo yatimiza.
Na labda kabla ya kumalizia, kiongozi, ungependa tukuulize swali gani?